Yes, wewe ni wakili, ni professional, right? Lakini yani unaonana na mteja wako Tundu Lissu, yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong. Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku na askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa, maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha, mazingira tulionayo ndio hayo. Kwa ilibidi tuanze kuzungumza Kiingereza. Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndio huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, wao anaona ili asimpe labda nini au nini, lakini out of earshot, yani kwamba aone lakini asisikilize. Na kanuni hiyo sio kanuni ambayo sisi tumeibuni kichwani kwetu. Azimio la Umoja General Assembly, Baraza Kuu ya General Assembly. Sisi Tanzania tunashiriki kwenye mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Na mwaka tarehe 8 Januari 2016 waziri wa mambo ya nje aje abishe, au waziri wa Tanzania, balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa kipindi hicho aje abishe kushiriki. Sisi tulishiriki kikao cha Umoja wa Mataifa, General Assembly ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika tarehe 8 Januari 2016. Yalipitishwa maazimio maarufu kabisa yanaitwa the Nelson Mandela Rules. Yaani mnaweza mkaelewa Nelson Mandela hana haja ya kutambulishwa. Yaani zilitungwa kanuni ambazo zikabatizwa jina la huyu mtu ambaye aliteseka magereza chini ya utawala wa makaburu, alinyimwa haki zote ambazo zinafahamika kisheria na kimantiki. Mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani kama kwa linajisuta hivi kwamba pengine haya yalitokea kwa sababu hatukuwa na kanuni mahususi zinazofunga mikono dunia nzima kwa vyombo vile vya Umoja wa Mataifa. General Assembly ni kwamba mataifa yote, alafu kuna UNSC nini Security Council ambayo ile watu wachache wale Russia nini, lakini yani General Assembly ni jumuiko la nchi zote zinakubaliana, jamani, misingi ya kawaida ya kutreat mahabusu na wafungwa ni hii hapa. Kwa Nelson Mandela Rules kama nilivyosema, ambazo zilipitishwa na baraza la nini General Assembly katika azimio namba 61. Azimio namba 61 linasema kwamba wafungwa wote waliohukumiwa na ambao hawajafunguliwa, na tunatoa kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, kama nilivyosema tunataka tuongee na mwananchi wa kawaida asipotoshwe. Inasema wafungwa wote watapewa nafasi ya kufanya mawasiliano ya kisheria na mawakili na au washauri wao wa kisheria, na ikasema kabisa hapa kwamba bila kuchelewa, narudia tena, tumewekwa masaa 2 mpaka 3.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community Believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example,